Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, karibu katika YouTube channel yako pendwa ya The Menace TV. Mimi naitwa Bonish David. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kufika katika channel yetu pendwa ya The Menace TV, cha kufanya subscribe ile YouTube channel yetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa nakuletea notification kwa zile story zote ambazo zitakuwa zina trend au kwa zile video zote ambazo zitakuwa tunaziweka kupitia YouTube channel yetu pendwa ya The Menace TV. Na leo nina story ambayo inamuhusu mtoto wa kiume ambaye alijibadilisha maumbile yake na kutaka kuwa ku act like mtoto wa kike. Huyu hapa maarufu kama Bobrisky. Watu wengi nafikiri mtakuwa mnamfuatilia au mnamjua kupitia social network ambayo inatanda sana duniani, ambayo naizungumzia ni Instagram, lakini pia Snapchat. Ni mmoja kati ya mwanaume ambaye ame trend sana kupitia social network. Jina lake kamili anaitwa Okoi Idris Olanrewaju, amezaliwa mwaka 1998. Huyu hapo bwana ni Mnigeria. Lakini Bobrisky bwana ni entrepreneur. Moja kati ya vitu ambavyo uwaga hanavifanya ni kutengeneza mavazi yake, lakini pia kuonyesha kwenye fashion show mbalimbali kama mtoto wa kike. Alienda akafanyiwa surgery ya maziwa akawekewa matiti, kitu ambacho of course kilishangaza watu wengi sana. Lakini Bobrisky bwana ana degree, ame graduate katika University ya Lagos ambayo inaitwa UNILAG. Ni moja katika department ya finance. Huyu hapa ni mtu wa finance, kwa watu wengi watakuwa wanamjua sana hapo. Ni kitu ambacho tunapenda leo tukiongelee kidogo. Je, kwa mwanaume kama huyu kubadili maumbile yake mpaka kufika kutaka kuwa mwanamke, anapata picha gani kwa watu ambao wanamzunguka? Just like mtoto wa kiume anabadilisha jinsia na kuwa mtoto wa kike. Fikiria kwa namna moja ama nyingine, ndugu ambao anakuzunguka, lakini pia jamii inakuzunguka. Japokuwa kweli inawezekana labda fashion inamuingizia kipato, je, aibu ambayo anaipata kwa sababu skendo kubwa ambayo, au siwezi nikasema ni skendo, kitu ambacho anakifanya watu wengi wanamjua kama Bobrisky ni shoga, na mpaka kubadilisha maumbile yake, na hataki kabisa, hapendi kabisa. Siri kubwa ya Bobrisky, hapendi kabisa kuitwa mtoto wa kiume, anapenda yeye all over the time kuitwa mtoto wa kike. Na ukiangalia hapo picha ambazo zinapita utaona kapaka makeup na vitu vingine kama hivyo. Je, una comment yoyote kuhusu hiki kitu? Kina uwezo wa kuruhusiwa katika nchi zetu za Kiafrika au kinabomoa maadili ya Kiafrika? Kama anasema Makonda anazidi kupambana na mashoga, it's just like unaweza kukuta at a certain time, labda miaka 5 mbele huko, kuna watu wakatokea kama Bobrisky, mtu akajibadilisha akajichubua like say kama mtoto wa kike, lakini pia akaongeza matiti, kitu ambacho sio tamaduni ya Kiafrika. Una kipi cha kucomment? Comment kupitia comment section hapo chini. Mimi naitwa Bonish David, napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.